Na tuko saa 12 saa za Afrika Kati, majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Halo, Bwana Rajabu Akili Kabonga, jambo jambo. Sawa sawa. Bwana Wakongomani wote, ninawasalimu nyinyi yote, ninawasalimia. Sawa, tuko pamoja. Kitu cha kwanza cha kuchangaza sana, mimi nashangaa sana na rais yetu Felix Tshisekedi. Rais yetu amelala sana, amelala sana na ameonyesha uoga. Mie huku ukiona Rais Museveni na Kagame habachezake hata kidogo. Museveni na Kagame baliendaka bakapiganisha Sudani, bakaikata ndani, bakaenda bakapiganisha Somalia, bakaikata ndani, banaendaka na mainchi zingine zingine banapigana, lakini olishawahi kusikia banawaambia eti cessez-le-feu? Oh, mfanye cessez-le-feu. Oh, kwanza msubiri. Oh, kwanza mfanye hivi. Mlishawahi kuiona Wakongomani? Hao watu wanataka Museveni na Kagame wanajua kuatake nchi, lakini hakuna macessez-le-feu, hakuna nchi ambayo inabambiako hizi nchi kabambi hizi. Hakuna nchi yenye ambayo inabambia oh, Museveni imefanya mbaya, kwa nini mnata? Lakini sie Wakongomani tuko wajinga, tuko wajinga, na mie pia ninajetukana ndani, haki ya Mungu. Na si Wakongomani ni wajinga, wananchi wako na akili, lakini venema ya Kongo yote ni wajinga, watumbafu, habana akili, bote ni karatasi, yani akili bunga. Bana tuvamia, bana tuua, banachukua mali yetu, banachukua vifaa. Goma balichukua vifaa vya pesa ngapi? Bukavu wamechukua vifaa vya pesa ngapi? Hizo zote ni pesa za mwananchi, taksi za mwananchi zinakufa bure. Wanachukua mali yetu inakufa bure, banaua watu yetu tunauawa bure. Rais yetu Tshisekedi ananyamaza, anaogopa bazungu kumuua, hana roho. Kongo inatakiwa, nilikuwa sikipendi kuwa kwamba Kongo iongozwe na rais jeshi, ilikuwa inatakiwa kuongoza na rais civilian, civile, lakini inatakiwa kwanza kuongozwa na rais jeshi, ule kichwa ngumu mwenye hawezi kubali hivi vitu hivi vyote. Banasema cessez-le-feu, bale bana renforcer, banafanya nini, banaingiza majeshi, banaingiza vifaa, tuko na madroni, droni zile kushimama juu inapiga baba jamaa. Omwe bapige hivi vijiji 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 hivi vyenye walishakamata, tunatoa mandege zinawapiga kwanza, tunasubiri cessez-le-feu ya Goma na Bukavu, lakini sio banakamata mavijiji bana huko unawasikia biko Walikale, bako Masisi, bako wapi, bako wazalendo biko napigana nabo, na wazalendo bakiomba vifaa habapatii. FARDC nayo sijui iko namna gani, sijui, sijawahi kuona jeshi kama hili. Huku Uganda huwezi ukaleta matatizo, huwezi ukaleta namna hivyo mchezo namna hivyo. Huku Uganda Museveni wanamuogopa, bajeshi wanamuogopa na wananchi wanamuogopa, na Kagame pia ni hivyo hivyo. Lakini Tshisekedi nchi tajiri, tuko na tunaweza kununua na kila vifaa vinasheria tena vyako, Lakini nchi yetu batu wanakufa Uvira. Rais yetu anaangalia tu, hakuna hata kuongea. Batu wanaandamana siku 5, rais ananyamaza mpaka hadi watu wauawe. Hakuna kitu. Unaleta komande Munyarwanda. Munyarwanda ule mtusi mwenye aliangusha Goma, akaangusha Bukavu, akaangusha wapi, unamuleta ule mtusi. Ulikuwa ni kwamba hicho kitu kitaleta shida. Batu waishachoka kitu mtusi hawakitaki. Nilisema kwamba msikuwa mnakubali bakomande batusi, tunataka bakongomani origin. Tena mjeshi huku biko na tuua tu, biko na tuua, tunanyamaza tuko kama nini. Rais yetu amenyamaza, batu wanalalamika. Huyu Kagame huyu mpumbavu hakusomaka huyu Kagame. Kagame alisomeaka Uganda, Old Kampala, sekondari ya ine ndio kwenye alikoma. Hii primary hii madarasa ya chini sijui kama alisomea wapi, primary ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini sekondari alikoma msekondari ya ine hapa Old Kampala. Sio Ntare vile banawadanganyaka Ntare, sijui alisomea sekondari yake Ntare, alisomea hapa.
Tena hapa Uganda ukiwa kama presida ulikoma msekondari hapa wanakuhesabiaka ukusomaka omo ufike sekondari ya sita na university, lakini sekondari ya ine Museveni akusomeaka hapa Uganda, alisomeaka sijui Tanzania. Lakini watu wanatushinda akili tena, sie ndio watajiri, sie ndio tungewashinda akili. Nchi yetu itasimama namna gani bwana? Makongomani, muwape wazalendo vifaa. Wazalendo wako na roho ya kupigana, na hatutaki kupigana ke tumewapiga, tumekomboa Goma mpaka mipaka yetu. Tunataka tuingie ndani ya Rwanda juu kwamba Rwanda imetupiga goli moja, sie tuko na zero, juu kwamba iliingiaka kwetu, sie bado hatujaingia kwao na bado sie hatujawatosha kwetu, lakini kuwapiga tunawavusha mpaka, tunaziba mpaka yetu, na bila kuwapiga kule, bila kuumia nao, bila kulia, hii hakuna kitu, hakuna faida. Tunataka tuingie mpaka kwa hao watu walikuwa wanatakiwa kuwatake mara mbili, tunawaingia Rwanda na huku tunapiga hapa. Hapa abadui wenye wako Mkongo hawatapata msaada, hawatapata msaada, wataanza kimbia nchi zingine au wataingia Uganda.
Nakubaliana na maneno yenye huyu anaongea kuhusu presida wetu Tshisekedi, mambo yote anayajua, na kuna ripoti nimepata 4h du matin ambapo ni kama hiyo hiyo tu, ni hiyo hiyo. Hawa wa UPDF ndio wanaua watu kule, wanasema ni F Nalu. Tunaona hiyo ripoti nimepata Katrere vizuri sana. Sasa na huyo mtu aliniambia akaniuliza, naomba nikuulize, we ni Mkongomani? Ni Muganda, ni Muganda. Akasema we unajua Kainerugaba alifata nini Kinshasa? Naomba nikuulize. Nikamwambia mi sijui. Akasema unajua waasi wenye wako Uganda, hapa Uganda warebele wote wanaanjia hapa Uganda. M23 ilianjia Uganda, wale wa wengine ni wanani walianjia Uganda, na yule nani yule Thomas Lubanga ako Kampala. Nikamwambia hiyo Thomas Lubanga huwa nasikia ako Kampala, lakini wengine wote sijui. Akasema sasa, sikiza nikuambie, hiyo kitu iko wazi, anawa describing, anawa distraire kusema Wanaru ndio wanaua watu. Akasema si muko na wazalendo, kama uko na uwezo ambia wazalendo waende walinde hiyo mahali wale watu wananiwa wa UPDF wako, kama mtaona watu wakiulewa tena. Hawa watu wanabadilisha nguo, wanavaa nguo zingine za wale Wanaru, wanaenda ua watu, alafu wanasema ni Wanaru na ni wao wao. Kwa lengo gani? Wabaki huko, na ni strategy waliongea rais wa Kongo na wa Uganda, watakuwa wanafanya hivi, wanasema wanaenda tafuta Wanaru, kumbe wako na mipango yenye wako nayo. Na mimi nimeona hiyo kitu ni ukweli kabisa. Minutes nimeona imekuwa mrefu na hii na nini nataka uipitize, lakini kuna mengi kuhusu hiyo stakabali. Rais wetu anajua masakre yote yenye iko mashariki mwa Kongo, mtu asikudanganye.
Jambo Bwana Rajabu na wasikilizaji wote wa Baraka TV. Asante sana, nimefungua nikapata maoni ya mtu mmoja kwa matangazo yako ya jioni ya jana. Ni maoni ambayo kweli kwake yeye msemaji Ni ya kweli, kwa kuwa mtukanaji wa rais, mimi sio fan wa Rais Tshisekedi, ni fan wa yule mtu ambaye hawaelekei population, haelekei watu, yani raia ndio wanateseka. Lakini kwa maoni yake alikuwa na point zinamwelekea, zinaelekea watu kusema hatuna rais sababu ya uchungu yenye ako nayo, lakini ajua kwamba naye pia wakimsimamisha kama kiongozi, sijui yeye ni baba, sijui yeye bado kijana hajaoa, ikiwa ni mvulana hajaoa, anaweza kusema hiyo sababu hajui kwenye nyumba matatizo yenye napata mtu. Kweli Tshisekedi anaongoza, lakini yeye sio kiongozi pekee, ana watu pembeni yake ambao wanakuwa delege. Kwa ile jambo ambalo lilipitika Uvira, ni kila mtu kila siku nasema ni jambo linaumiza sana. Mimi mwenyewe nasema Tshisekedi iko complice, mais sio kusema yeye sio rais, kusema sasa wangeweka mtu mwingine. Mtu mwingine mgani ambaye wewe unasema mtu mwingine? Hakuna kuweka mtu mwingine, ila nikaona namna ya kufanya nini. Huyu rais mwenyewe hatuelekee, atutumie delegation ya kuja fanya investigation baada ya kuua watu. Ni mtu ambaye anatujali, hatujali. Sasa tumuondoe, tumweke nani? Kuna watu wengi, kuna majenerali katika nchi yote, majenerali wanajaa. Wengine ni wa asili wa Kikongo, wengine ni wa asili wa Kinyarwanda, wengine ni asili ambazo hatujui sisi wenyewe. Lakini ni nani yule ambaye tunategemea? Isipokuwa kila mtu mmoja atasema mimi ikiwa ni mimi naongoza ningelifanya nini? Toa oni yako, leta kwa watu wote, watu wote wafanye, watafakari pamoja, baadaye tupate solution. Mimi napongeza wale wanani, ndugu zetu wazalendo kwa kazi ambao wanafanya. Ona busara ambao walikuwa nayo wakati ile nani Gasita walitaka kumtoa. Watu wameandamana wakanyamaza kimya kwa kuona kuna ukimya, kuna utulivu, sababu wao wangekuwa wamejibu yale mambo ambayo askari wajinga ambao hawana roho ya Kongo wangelikuwa wameumiza watu wangapi? Ingelikuwa ni vita. Kucheka ni kupea mwanya nani? Adui. Kila siku nasema hivi, tusipee mwanya adui. Kama ujinga msaliti alitaka kuja na rais mwenyewe alikuwa anajua hiyo complicity tuiondoe. Ni wale wale tuliowatuma, wale wenyewe waseme mambo kama haya. Tulituma watu, kuna watu tumewatuma, tunawaita députés nationaux, députés provinciaux wako, na wengine wameenda bila hata kuchaguliwa, lakini wanatumika kwa nini? Kwa government kama hiyo. Kwani hawana mdomo? Kazi yako ni kwenda kula kwa nani? Kwa rais huko Kinshasa? Mimi sidhani wakikaa kwenye meza moja, nafikiri wakikaa wanazungumza, si hatujui ni mambo ya wapi. Kuna dela ambao wenyewe wamefanya, si ya mtu mmoja. Tukilaumu tulaumu watu wote, hata kwa Komanda Supreme na yeye amekuwa na tentative ngapi ambazo zimemponya. Yeye mwenyewe amepona matentative mingi za wale wale watu ambao wako kando yake. Sasa sisi wenyewe tuone tufanye nini, vile watu wa Bukavu, vile wewe unasensibilize watu, ile ni vizuri. Ule mwenyewe anakutaja asema wewe ndio fanatiki wa Tshisekedi sababu una radio si yaunde yake, alafu wako wakinani wakichangia watu. Kama haunde yake ambao watu watakuwa wakichangia, sasa ni nani mwenye ata? Sasa wewe ndio ubebe msalaba ya watu, ubebe sababu unakuwa kama ni voice yao. Sina wenyewe wafanye hivyo. Mimi sijakubaliana naye kwa point zingine kweli anasema, lakini sijakubaliana kwa zote. Kwa asema ule ndio wakileta wengine waambie tuone namna ya kuondoa nyoka akiingia, tusilaumu mtu kama imetokea wapi, lakini tuone namna ya kupiga nyoka, kumuondoa nyoka, nyoka akufe, tujue nyoka hayuko tena, tumebaki huru na kila mtu anatembea namna anavyotaka kwa njia ambayo italeta nini maendeleo kwa nchi. Lakini kumlaumu mtu mmoja, mimi sione hapo sawa.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane saa 12 kwenye habari za moto. Chao chao.